Jesus Christ, the light of the world. The summary of the law, our Lord Jesus Christ said, the first and great commandment is this. Hear, O Israel, the Lord our God is the only Lord. You shall love the Lord your God with all your heart, with all your soul, with all your mind, and with all. The second is this: love your neighbor as yourself. There is no other commandment greater than this. Let's have our seats and hear.
The Old Testament reading is taken from the book of Genesis, chapter 49. Genesis 49, beginning to read at verse 2. Genesis 49. Assemble and listen, sons of Jacob. Listen to your Reuben, you are my firstborn, my might, the first sign of my strength, excelling in honor, excelling in power. Turbulent as the waters, you will no longer excel, for you went up unto your father's bed, onto my couch and defiled it. Simeon and Levi are brothers. Their swords are weapons of violence. Let me not enter their council. Let me not join their assembly. For they have killed men in their anger and hamstrung oxen as they pleased. Cursed be their anger, so fierce, and their fury, so cruel. I will scatter them in Jacob and disperse them in Israel. Judah, your brothers will praise you. Your hand will be on the neck of your enemies. Your father's sons will bow down to you. You are a lion cub, O Judah. You return from the prey, my son. Like a lion, he crouches and lies down. Like a lioness to rouse him. The scepter will not depart from Judah, nor the ruler's staff from between his feet, until he comes to whom it belongs, and the obedience of the nation is his. And this is the word of the Lord.
Let us rise up. The gospel reading as is taken from the gospel according to St. Matthew, chapter 1, and I will read verse 17. The gospel according to St. Matthew, chapter 1, verse 17. Thus, there were 14 generations in all from Abraham to David, 14 from David to exile to Babylon, and 14 from the exile in Babylon to Messiah. Brothers and sisters, this is the gospel of Christ. Hallelujah. Praise be. While standing, we share in the Nicene Creed. We believe in one God, the Father, the Almighty, maker of heaven and earth, of all that is seen and unseen. We believe in one Lord Jesus Christ, the only Son of God, eternally begotten of the Father, God from God, light from light, true God from true God, begotten, not made, of one being with the Father. Through him all things were made, for us and for salvation. He came down from heaven by the power of the Holy Spirit, became incarnate of the Virgin Mary, and was made man. For our sake he was crucified under Pontius Pilate, died and was buried. On the third day he rose again, in accordance with the Scriptures. He ascended into heaven and is seated at the right hand of the Father. He will come again in glory to judge the living and the dead, and his kingdom will have no end.
We believe in the Holy Spirit, the Lord, the giver of life, who proceeds from the Father and the Son. With the Father and the Son, he is worshipped and glorified. He has spoken through the prophets. We believe in one holy Catholic and Apostolic Church. We acknowledge one baptism for the forgiveness of sins. We look for the resurrection of the dead and the life. Item 22, studio. Item 22, we share into this prayer of repentance together. Almighty God, creator of all, you marvelously made us in your image, but we have corrupted ourselves and damaged your likeness by rejecting your love and hurting our neighbors. We have done wrong and neglected to do right. We are sincerely sorry and heartily repent of our sins. Cleanse us and forgive us by the sacrifice of your Son. Remake us and lead us by your Spirit, the Comforter. We ask this through Jesus Christ our Lord. Almighty God, whose steadfast love is as great as the heavens are high above the earth, remove your sins from you as far as the east is from the west, and strengthen your life in his kingdom, and keep you upright to the last day, through Jesus Christ, the merciful High Priest. Thank you, Father, for forgiveness. We come to your table as your children, not presuming but assured, not trusting our
But your word. We hunger therefore, others for
I will request that we sit and those families who have come for dedication and churching, they come forward. Familia ambazo zimekuja for dedication and churching, tafadhali njooni.
Esa weza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Wewe.
Allow me, Baby Jerry. Baby Jerry yuko hapa and the Father Daniel and Jacinta wako. Baby Kelly, oh, the same wako. Baby Muthoni and the Father Samuel and Patricia muko. Wewe ni Patricia? Mbona una doubt jina la? Mbona unafanya? Are you sure wewe ni Patricia? Baby Kangata? Hey, umeshatusalia governor. Hallelujah. Asante sana. Baby Wanjiru yuko sawa sawa.
The Lord be with you. We have come here before God to join these families in offering thanks to God for blessing them with the gift of children and for granting them protection and safety during the delivery. Let us pray. Almighty God, we thank you for the gift of life and the joy and challenges of parenthood. Thank you for the gift of these children, whom you have graciously given your servants, who humbly come before you in gratitude. Accept our worship and praise as we join them in thanksgiving for your wondrous deeds through Jesus Christ our Lord. Amen.
Niite wamama kadhaa wakuje wanisaidie kubeba hawa watoto.
Yes,
A woman giving birth to a child has pain because her time has come. But when her baby is born, she forgets the anguish because of joy of her joy that a child is born into the world. O God, our Heavenly Father, we thank you and praise your holy name for blessing your servants with the gifts of children as they come before you this evening. We thank you for delivering them from the pangs of labor through which they brought forth these beautiful and handsome children. Bless these children, Lord, and guard them against all dangers as they grow up. Grant that they shall grow to become a responsible and useful member of society. Guard them against wrong company and grant them good and useful friends as they grow. Through Jesus Christ our Lord. Mdogo kabisa ni mgani? Mdogo ni mgani? Huyo ni miezi ngapi? Tano. Wewe ni miezi ngapi? Tano. Mlienda kiwanja pamoja? Pale. Piga makofi, Madam Rose. Mbona mnashangaa? Wanjiru Chege, as Christ took children in his arms and blessed them, we now, Wanjiru, dedicate you to God in the name of the Father, Son, and the Holy Spirit. Wanjiru, may God give you good appetite, may God give you good health, and may God bless your parents with the resources needed, that as you grow up, you will never miss, neither lack anything. We dedicate you to God that this altar of the Almighty God will protect you from evil ones. In Jesus' name. Amen. Huyu atakuwa lawyer. Sokoni. Huyu ni nani? Huyu ndio Kang'ata. Eh? Asante kwa kutuletea governor. Yes. Kang'ata? Yes. Amenino. Mimi ni ule mzee, si ndio? Amenino. Ungekuwa mkubwa wewe ningechukua ukuwe wa pili. Asante, Mungu akubariki na Mungu akupe afya njema. Baby Kang'ata, as Christ took the children in his arms and blessed them, so we bless you and dedicate you, Baby Kang'ata, in the name of God the Father, the Son, and the Holy Spirit. Baby Kang'ata, may God give you good appetite. May God give you good health as you grow up. May the Lord provide your parents with the resources needed that you may lack nothing. We bless you in the name of God, the Father, Son, and the Holy Spirit. Amen. You know we are talking mpaka ananiambia Peana huyu jina. Nipe jina. Huyu sin. Oh. Baby Muthoni, as Christ took children in his arms and blessed them, we therefore hold you and dedicate you, Muthoni, in the name of God the Father, the Son, and the Holy Spirit. Baby Muthoni, as you grow up, may the Lord give you good appetite. May God bless your parents with the resources that you may never lack. May God give you good appetite, and may the Lord watch over you on this altar of the living God. In the name of the Father, Son, and the Holy Spirit.
As Christ took the children in his arms and blessed them, we therefore, Njeri, took hold you in our hands and bless you as we dedicate you to God in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Baby Njeri, may God bless you with good health. May God give you good appetite and bless your parents with the resources needed, that as you grow up, may you never lack. For we bless you in the name of the Father, Son, and the Holy Spirit. Ni kama huyu ndio huyu. Huyu ndiye anaitwa nani? Hapana. Jina ingine.
Ona no kupolo lingi ikwendete.
Endelea na wimbo.
Mwili waku tweke igongo nali moyo. Jehova nĩũĩ kũna kũna nĩngwendete, ona no kuporo rĩngĩ nĩngwendete. Ngoro yakwa Jesu reke kũgocithagie, mwĩrĩ wakwa tuĩke igongo narĩ muoyo. Oi, oi,
Maina, as Christ took the children in his hands and blessed them, we therefore, Maina, hold you in our hands and bless you as we dedicate you to the living God in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Maina, as you grow up, may the Lord give you good company of friends. May the Lord give you good health and protect you from evil ones. And may the Lord watch over you and bless your parents with the resources needed that may you never lack. In the name of the Father, Son, and the Holy Spirit.
kuabudiwa, kuheshimiwa ni wewe Mungu, kupewa sifa, utukufu ni wewe Mungu. Yesu mwenye nguvu, wastahili heshima Mungu.
Baby Wanjiru, as Christ took children in his arms and blessed them, we hereby now, Wanjiru, dedicate you to the living God in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Baby Wanjiru, may God watch over you as you grow. May God protect you from bad company and give you good friends. May God give you good appetite. And may God bless your parents with the resources needed that may you never lack. In the name of God the Father, Son, and the Holy Spirit. Amen.
Kuabudiwa, kuheshimiwa ni wewe Mungu.
Grant that the parents of these children shall bring them up in the way of Christ, so that they shall grow up in wisdom and in stature and in favor with God and people, to the glory of him who said, "Let the children come to me, For the kingdom of God is for such as this. We pray this in the same name of Jesus Christ, our Lord and Savior. May God bless these parents with good health, with the resources needed, and may God give you long life, and may the Lord remember your coming and your going. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Basi mtasimama mlete shukurani zenu. Haya, DJ, majina ndio hii. Inaonekana hapa kila mtu ana ofisi yake. Sasa mtaniambia.
Sifa kwako Bwana, heshima na mamlaka zipokee.
Father, we dedicate this thanksgiving the families have brought as they offer their children to the altar of the living God, and even as they come to say thank you to you. Bless it and sanctify it in the name of the Father, Son, and the Holy Spirit.
Amen.
Amen. Asante. Mungu awabariki. Praise and worship.
Yes, Bwana asifiwe. I'm requesting us to be upstanding so that we can praise our Maker. Tusimame tukaweza kumsifu Bwana. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Bwana, ni Bwana, kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Bwana, ni Bwana, kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Bwana, mshukuruni Bwana, kwa kuwa yu mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Oh, fadhili zake za milele, oh, fadhili zake za milele, oh, upendo wake wa milele, oh, neema yake ya milele, oh, upendo wake wa milele, oh, neema yake ya milele. Wapi shangwe na vigelegele? Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna na oh, imba hakuna,
Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe,
kama wewe, hakuna, hakuna na oh, nimetembea kote kote, nimetafuta kote kote, nimezunguka kote kote, hakuna na oh, nimetembea, oh, nimetafuta kote kote, nimezunguka kote kote, hakuna na oh, ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe, ametenda mema. Imba
Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe, ametenda mema.
oh, ainuliwe, Oh, abudiwe Bwana wa mabwana, abudiwe, ametenda mema. Imba
Ainuliwe
Mabwana
Ainuliwe,
ametenda. Oh, Bwana ametenda mema. Mwokozi ametenda mema. Oh, Bwana ametenda mema. Bwana ametenda mema. Mwokozi ametenda mema.
Ametenda
Bwana ametenda mema.
Ametenda mema.
Wapi shangwe na vigelegele? Cheza. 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 Oh, inua mikono useme ni Bwana.
Inua mikono yako useme ni Bwana Yesu.
Oh, inua mikono useme ni Bwana.
Inua mikono useme ni Bwana.
Oh, Oh, inua yote miwili useme ni Bwana.
Inua mikono
Oh, useme ni Oh, useme ni Bwana.
Useme ni Bwana.
Oh, useme ni Bwana.
Yesu ni Bwana.
Oh, useme ni Bwana.
Yesu ni Bwana.
Oh, useme ni Bwana.
Yesu ni Bwana.
We useme ni Bwana.
Useme ni Bwana.
Oh, useme ni Bwana. Oh, Mungu wa baraka, Mungu wa baraka, Mungu wa baraka. Oh, Mungu wa baraka, Mungu wa baraka, Mungu wa baraka. Oh, yeah, yeah. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Oh, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Oh, yeah, yeah. Yeah, yeah. Yeah, yeah.
Indeed, Lord, we gather here this evening with thanksgiving as we await for the coming of our Lord and Savior Jesus Christ, that you speak to us this evening. For this we pray in Jesus' name. Amen. Let us have our seats and let's put our hands together to welcome the church without wall. We welcome you to this wonderful Wednesday. Next week, a day like today, it will be. It will be. It will be. Oh, you are busy shopping, you don't know it will be which day. You know, you might shop even on 25th if you are not careful. You may wake up in the morning that you are going to shop for Christmas and it is Christmas Day. I want to share briefly from the text that was read from Genesis chapter 49, verses 2 to 10. And my story is about Joseph, Jesus, and you. Joseph, Jesus, and you. Between Joseph, Jesus, and you, of course, there are several things that come out. And we see in this text 49 that Jacob blesses his sons. Jacob blesses his sons in this text. And among, he begins with his firstborn, Reuben. As he blesses his children, and in verse 1 he said that then Jacob summoned his sons and said, "Assemble yourselves, that I may tell you what will befall you in the days to come. Gather together and hear, hear, O sons of Jacob, and listen to Israel, or to Jacob or Israel your father." Jacob summons his children, anawaita pamoja, na hii ni ujumbe wa mwisho wa Yakobo. Anapomaliza kubariki watoto wake, akarudi kwa kitandani kulala, na akalala kabisa kwenda kukutana na wazazi wake na watu wa ukoo ya kwao, pahala watu wanaendanga. Bwana Yesu asifiwe. After blessing them, he rested and he never woke up. And he begins with his... When I read this, I remember one time in one church, as I was blessing Christians' homes, one elderly lady I don't know how God spoke to her. Of course, I was going through a lot of pain. There was quarrels in the people were inciting each other in the church. And this woman, after I have blessed the house, I have prayed for her, she tells me, "Mtungatire, wewe ni mtoto wangu, piga magoti hapa chini." Nikapiga magoti kwa sitting room yake. Kaniwekelea mikono. Na akasema, mtu yote haikufanyia mabaya ataona. Do you know after that woman did that, she lost her memory. Until the time even the children were praising God ya kwamba alikufa nikiwa nikamzika. I see that woman and I see Jacob. Baada ya kubariki watoto wake, akalala na akafariki. Na kaanza na Reuben. Kasema, wewe Reuben ni mtoto wangu wa kwanza. Reuben, you are my first of the first. Reuben, you are my firstborn, my mighty. Wewe ni nguvu yangu. You know the firstborn child ndio nguvu yako. Unakuanga na nguvu zote. You are the beginning of my strength. You are distinguished person in dignity and in power. Wewe ni nguvu yangu. Wewe ndio ukuu wangu. Wewe ni ule ambaye anajulikana kwa nguvu na kwa distinguished, ambaye ameonekana kando kwangu. You are uncontrollable as water. Yani Jacob anaona Reuben anajiona yeye, lakini anakuja kuweka jina but, lakini you shall not have distinguished because you went up to your father's bed, then you defiled it. Anamsifu Reuben kwa yale mema vile anakaa. You know, when you look at your firstborn, you may see yourself. But anakuja anasema, lakini anampea shida ambazo zinatokezea ya kwamba lakini haitakuwa vyema, it will not go well with him, kwa sababu alienda katika kitanda ya baba yake. And that is what hinders Reuben to progress. Jacob recognizes that and sees that this boy Reuben is a great deal like himself. He's a great man like myself. He's unstoppable like water. And Jacob was that strong man. Could have described Jacob in his early years. It was true of his oldest son also. That shall not excel. Ile ilisuilia Reuben kuendelea. Jacob was not able to excel because of the sin he committed. But the rest, Jacob describes his son kama yeye. Wewe ukijiangalia ni kitu gani kinaweza kukusuilia kuinuliwa? Jacob anaambia mtoto wake, you not excel. Reuben never did. He never did win anything. Unfortunately, Reuben is a great example of what might have been, but wasn't. Yani Reuben was to be the mighty, was to be the great, was to be the replica of Jacob. That was the intention of Jacob. Look at the firstborns. How are they today? That is how Reuben was to be Jacob, but end up being not a replica of his father because of the one sin he committed. Which sin did you commit that may cause you not to be the replica of what people intend or people believe you to be? That one thing may hinder you to enjoy that. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe. He is a reminder that we can start well but spoil our name. Reuben anatufundisha ya kwamba hata sisi tunaweza anza vyema na tukaendelee vyema, lakini tukamalize vibaya. Bwana Yesu asifiwe.
Tukasifiwa, majina yetu ikakuwa makubwa. Na unajua shetani ni wa ajabu. Kabla shetani akumalize, anakuinuanga mpaka anakuweka wapi? Yaani pahali ukianguka lazima dunia ijue umeanguka. Najua mimi, wewe na mimi tukianguka, no one will know. Who knows us? We are nobody, si ndio? Lakini saa ile ametuinua, ametuweka pale, ile mwereko naenda nayo chini, every news, even BBC knows, even CNN knows. That's what God is telling. We are learning that Reuben, that's who he is. Remind that we can start well, but spoil our name, spoil our testimony, spoil our inheritance through sin, especially sexual sin, which is so prevalent in this age. Reuben had all the opportunities but lost them through his uncontrolled passions. Today, the Gen Z's sex is not kitambo. Hawa mama na wazee walikuwa wanafanya, lakini walikuwa wanaiba. Today, to Gen Zs, I don't know what is good to Gen Z. Sex is because it is ever, it's daily bread. I don't know what is. If you ask a Gen Z what makes you unique, what makes you different, I don't know if they have a reason. Maybe if I had opportunity, I would have just elaborated on Reuben alone today. But because I'm preaching, let me go to the second group, Simeon or Simeon and Levi. Hawa nao anawabalkanize together, anawaunganisha pamoja. Reuben anawaweka pamoja. In verse 5 to 7, anawaunganisha pamoja. Simeon and Levi are brothers. Their swords are implements of violence. Let my soul not enter into their council. Huyo ni babaka anakuambia. Yaani hawa wao ni wale hasira. Kuna hata washirika kama hao kanisani. Na hao wakashirika hawakuangi kwa Roman Catholic Church. Wanakuanga tu kwa ACK. Hata hawakuangi kwa Pentecostal. Pentecostal wanapigwa makofi. Wewe unalala kanisani lakini hawae. Hao nyinyi hamuonangi wakipigwa. Si wanapigwanga makofi? Hii kanisa hapo ukipiga mwanaume makofi, mwanaume anafikiri anasema sitarudi hapo. Lakini huko ndio wanakuja. Wanapigwa makofi, wanawaambiwa nitawafanya hivi, nitawafanya vile. Na mnaenda. Kwa Roman Catholic ni watiifu. Wanafuata vile mchungaji anawaelekea. Kwa Anglican. Mbona Mungu anatupeanga tu washirika wa midomo peke yao? Baba, ninaomba hii kanisa ujaze na washirika kama wa Pentecostal na washirika kama wa Roman Catholic, in the name of the Father, Son and the Holy Spirit. Ninaomba Mungu anipe washirika kama hao popote ninahudumu, ambao ni watiifu na hata nikiwapiga makofi hawaendi. Bwana Yesu asifiwe. Simeon and Levi, shida yao ambayo iliwasuilia kuinuliwa ni hasira. Hasira iliwafanya mpaka baba yao akasema hawezi hata kuwasongea. He cannot enter into their council. Let my glory be united with their assemble. Siwezi kubali utukufu wangu ukaunganishwe na mambo tabia zao. Imagine when your parents is crying. Akisema huyu mtoto nikamsaa, huyu mtoto nikafikiria atakuwa baraka, mtoto akakuwa kitu ingine, mpaka baba anasema ni mbona nilimsaa, heri singemsaa. Si kuna wazazi wanasemanga hivyo? It's equivalent to what Jacob is saying. Anashangaa kwa nini nilimsaa. Ataki utukufu wako uunganishe na hawa. And in their self-will they lamed. Akasema in verse 7, in my Bible saying, cursed be their anger. Cursed be their anger, for it is fierce, and their wrath, for it is cruel. I will divide them in Jacob and scatter them in Israel. Because of their anger, they said they will be divided and be scattered. And by the way, they were scattered. And Simeon Disappeared forever. Simeon, tunasikia kuna watu wanapoteanga na hawapatikani. Simeon is that tribe that never been traced. The Levi walikuja wakanyenyekea wakarudi kwa Mungu. Wakati Moses alikuwa anatoka kwa mlima, watu wameweka statue, Levi walisimama na Moses. Na hiyo ndio iliokoa uzao wa Levi. Ya kwamba hata kama wewe ndio ulizaliwa na hasira, Mungu ukiomba Mungu anaweza kukuondolea hasira. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaweza kukuondolea chuki. Mungu anaweza kukuondolea roho mbaya ukiwa na imani. Kama Levi walimrejea Mungu na wakasimama na Musa, wakasema hawataabudu miungu ila watasimama na yeye. Hata wewe Mungu anaweza simama na wewe siku ya leo. Kile unahitaji, nyenyekea na muombe akuondolee kile kinakutesa. Kama ni mwili yako inachemuka sana sana, kama radiator ya gari imeharibika, ambia Mungu, hii mwili inachemuka sana, Mungu ipoeshe. Lakini usipoeshe sana nikabaki cabbage. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wanamwambia moderate, moderate, moderate it. Si kila kitu inakuwa na moderate. Wanaambia Mungu saidia. Na kwa hivyo Simeon, Biblia inasema in Numbers, don't go there studio, in Numbers 26 you can read at your own time, that the time they were taking census, there were two tribes which were very small. And those tribes were the tribe of Simeon and the tribe of Levi. Na ya Simeon after that ikapotea. Ikakuwa absorbed na ikaisha. Lakini ya Levi ilibaki ndogo, lakini kwa kusimama na Mungu ndio naona ka tribe of Levi is recognized in the Bible as a tribe that served God. Bwana Yesu asifiwe. Simeon was abandoned. And those who are writing, you can write Joshua 19 verse 1 to 9. This tribe was abandoned completely. The tribe of Levi was assigned to 48 cities throughout the land. While Simeon remained small and not prominent, Levi found redemption and grace. This tribe would later stand with Moses at the time of the golden calf incident, as recorded in Exodus 32 verse 28, and receive a great blessing by Moses. So, wewe hata kama ulipotea ukalaaniwa na baba yako, Mungu anaweza kukurejeshea baraka. Bwana Yesu asifiwe. Nyinyi wote mnajua kuna watu walikuwa wanajulikana watakatifu watalaaniwa, watakuwa wajakazi wote. Ukija kutembea hapa Kenya, nyinyi ndio mlikuwa wajakazi. Kuna watu you can mute so that I say there are people.
Kwa unyenyekevu na Mungu akatubariki. Kwa hivyo don't give up. If Levi never gave up, don't give up. There is a second chance that God can restore your health, your life. Na uishi maisha ambayo itampendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. From the family of Levi, there were mighty names. The Bible that descended from Levi, the names of few people who were in the family of Levi, we see Moses, Aaron, Samuel, Ezra, Zechariah, and Elizabeth, among with their even more well-known son. People wakatoka from Levi. The tribe of Levi always remember that there is a way back when you have blown out. Ya kwamba kuna turn, there's a turnaround. Saa hilo wewe umetupwa huko, wewe sasa hata hujulikani, baba yako amekukataa, amekukana, sikukuzaa, mamako amesema wewe sio wangu, niliokuokota kwa mtaro. You can still turn back na Mungu akuchukue na kuambie wewe ni mtoto wangu. Bwana Yesu asifiwe. There is a second chance. Don't give up. Don't go to commit suicide. It's because people hate you. God doesn't hate you. Tuko pamoja? Masaa yangu imeenda. Wacha nikimbie niende kwa ya mwisho. Judah. The tribe of the king of Judah. As it was in the gospel, I didn't read it. Nilitaka mjisomee, nilisoma only one verse. The Gospel of Matthew chapter 1 inatuhesabia that from Abraham to David is only 14 tribes. Ukitoka David kuelekea katika mpaka wakati walienda katika exile, those are 14 tribes. Hizo ni how many tribes? Na ukitoka exile, alafu inasema from exile to Jesus, there are how many tribes? 14 tribes. Kwa hivyo ile tribe ili succeed kwa hii maisha yote ni tribe inayoitwa Judah. Bwana Yesu asifiwe. The tribe of Judah is where Joseph comes from, is where our Messiah comes from. It is from Judah, in the other word known as Southern Kingdom. Northern Kingdom disappeared, but the Southern Kingdom, which is the tribe of Judah, that we find ourselves today to be in the church, that our Savior, that brings Joseph, brings Mary, brings John the Baptist, brings Zechariah, brings Elizabeth, na inawaleta mpaka tunakuja. Ndio nimesema from Israel, from I call that from Joseph to Jesus and you. That is now comes from there, where the tribe of Judah comes in. The tribe of Judah comes from there. And verses 8, tukiendelea tuone. Verse 8 or verse what? Judah, you are he whom your brother shall praise. You are what? Ni wewe ambao mandugu zako wale walienda na mke wangu kwa kitanda yangu, na wale walienda na watoto na walikuwa na hasira, hao wote watafanya nini? Watakuabudu wewe. Bwana Yesu asifiwe. You are he that your brother shall praise. Your hand shall be the neck of your enemies. Your father's children shall bow down before you. Mnakumbuka Joseph akiambia baba yake ya kwamba nimeona nyota 12 13 sikiinama sikiinuka. Nakumbuka hiyo verse. Jacob akauliza David, Joseph, are you normal? Unasema mimi na mama yako na watoto ndugu zako tutakuabudu wewe. Kwani ni kitu gani ilifanya Joseph akauswa? Si ni hiyo maneno? Wakaona huyu anapendelewa, huyu ana baraka ya Mungu, tukamuue. Baada ya kumuua, Ruben huyu akasema tusimuue, tumtupe kwenye wakamtupa kwa shimo, wakachinja kondoo, wakatoa nguo yake wakamwagia damu.
Joseph Ruben akasema badala ya kuua yeye, tumtoe kwa shimo, tumuuzie hawa wafanyabiashara. Na from there akajipata wapi? Egypt. That is the trend that comes from Judah. The Benjamins, the Judahites comes from there. Na wanakuja mpaka Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, kuna uhai. Don't give up in your life. There is hope. Na Mungu akatusaidie. Tunaposherehekea Krismasi hii, tukajua kwamba bado kuna Mungu mbinguni anaweza kuturejeshea kile tulichopoteza. Kwani huyo Yesu hajali kama wewe ulilaaniwa na nani. Njooni kwake, naye atakupumzishia, kuondolea mizigo, na atakupea uzima na uzima ulio milele. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Basi wakati huu nataka tukatoe sadaka zetu, na kama kuna yule amekuja na shukurani hakukuwa nayo Jumapili, tunapoweka sadaka hapo, na yeye unakuja hapa unapiga magoti, tunaomba. In case wewe haukukuwa umetoa shukurani yako hiyo siku na umekuja nayo leo, ni wakati wako. Praise and worship tuongoze na tuendelee kutoa wapendwa.
Yes. Hallelujah.
Wonderful. Oh Lord, you are wonderful. Jesus, you are worthy.
You are oh Lord.
Oh, you are wonderful.
Yes.
You are
You are wonderful.
wonderful, Lord Jesus.
You are worthy, oh Lord.
You are wonderful.
You are wonderful.
You are worthy.
You are worthy, oh Lord.
You are wonderful, Jesus.
You are wonderful.
Wow, wow. You are wonderful, Lord.
You are worthy, oh Lord.
You are wonderful, Jesus.
You are wonderful.
Oh, you are wonderful, Lord, we say.
You are worthy, oh Lord.
Let's sing, you are wonderful, Lord.
You are wonderful.
You are wonderful, my Father.
You are worthy, oh Lord.
Worthy, oh, you are wonderful, Jesus.
You are wonderful.
You are wonderful, Lord.
You are worthy, oh Lord.
Give you glory, Lord, as we honor you.
Yes, we honor you.
We give you glory, Lord.
Lord, our Heavenly Father, we want to thank you for this gift that your people have offered for your service, O Lord. My Father, we pray that you bless them, you bless the work of their hands, and also grant them good health. For this is our humble prayer of faith in Jesus' name.
Amen.
We remain standing on item 29. Almighty God, honor of all things, we thank you for giving up your Son to die on the cross for us who pour your refreshing spirit on us. We remember him the way he commanded. Through this gifts of your creation, and on the same night that he was betrayed, He took bread and gave you thanks. He broke it and gave it to his disciples, saying, "Take it. This is my body which is given for you. Do this in remembrance of me."
Amen. His body was broken for us.
In the same way, after supper, he took the cup and gave you thanks. He gave it to them, saying, "Drink this, all of you. This is my blood of the new covenant, which is shed for you and for many, for the forgiveness of sins. Do this as often as you drink it in remembrance of me."
Christ has died. Christ is
We are brothers and sisters through his.
Live together, we unite.
Therefore, Father, hear us as we celebrate this covenant with joy and await the coming of our Savior. He died in our place, making atonement for the sins of the whole world. A perfect sacrifice once and you accepted his offering by raising him from death and granting him great honor at your right hand on high.
Amen. Jesus is Lord.
Beloved, this is the feast of our victory. As our Savior taught us, we are bold to pray as we sit or kneel. Our Father in heaven, hallowed be your name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our sins, as we forgive those who sin against us. Lead us not in temptation, but deliver us from evil. For the kingdom, the power, and the glory are yours. We break this bread to share in the body of Christ. The cup of blessing which we bless. Draw near with faith and receive. Christ is alive forever. Lamb of God, you take away the sin of the world. O Lamb of God, you take away the sin of the world. O Lamb of God, you take away the sin of the world. The body of our Lord Jesus Christ broken and shed, keep your body and soul in eternal life. Drink this in remembrance of Christ died for you, and feed in him in your hearts by faith.
Ya kondoo, nguo nyeupe sana, umeoshwa kwa damu ya kondoo, kuoshwa, oshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo,
Ziwe safi, nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu.
Communicants, come by faith and receive by faith. Communicants,
Twamwendea Yesu kwa kusafiwa na kuoshwa kwa damu ya kondoo. Je, neema yake yatumwagiwa,
umeoshwa kwa damu ya kondoo, kuoshwa, kuoshwa kwa damu
itutakasayo ya kondoo, ziwe safi, nguo nyeupe mno,
umeoshwa kwa
damu ya kondoo. Atakapokuja bwana harusi, uwe safi kwa damu ya kondoo, yafae kwenda mbinguni mavazi yafuliwe kwa damu ya kondoo.
Kuoshwa,
kuoshwa
kwa damu
Itutakasayo ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Kuoshwa kwa damu itutakasayo
kwa damu itutakasayo ya kondoo, iwe nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Atakapo kuja bwana harusi, uwe safi kwa damu ya kondoo. Yafaa kwenda mbinguni
nyeupe mno, tumeoshwa kwa damu ya kondoo. Kuoshwa, kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe mno, tumeoshwa kwa damu ya. Sema kuoshwa, kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe mno, tumeoshwa kwa damu.
Naomba tusimame. Item 32. Almighty God, eternal Father, we have sat at your feet, learned from your word, and eaten from your table. We give you thanks and praise for accepting us into your family. Send us out with your blessing to live and witness for you. In the power of your Spirit, through Jesus Christ, the firstborn from the dead.
Amen.
All our problems, all our difficulties, all the devil's works, and all our hopes. I want to thank you very, very much for finding time to join us. And I pray that may the Lord who sees in secret reward you in public. Also, I want to say that next Wednesday we will not have, it will be Sun Eve. Hiyo ni Eve Christmas. We will have our service. Eve Christmas service. Kwa hivyo watu wafanye shopping mapema. Kuku najua wale wanauza, mkitaka mniambie nitawadirect mwende mapema. Ukitaka cabbage, Saloma anajua pale zinauzwa na vitunguu, atakudirect. Kwa hivyo tununue mapema. Tutakuwa na ibada hapa kutoka 6:30 to 7:30, ndio watu warudi mapema wapike, si ndio? Sio ni mzuri? Kwa hivyo tukuje tafadhali. Yes. Ningeiweka bit earlier, lakini juu mapema nitakuwa Daughter Church, nitaanzia huko, na pia huko nitakuwa na ibada ya ubatizo na nini huko hiyo siku, na ndio nikuja hapa. Kwa hivyo ninahitaji, naomba maombi yenu. Mungu mnikumbuke kwa maombi. Mungu akanipe nguvu ya kumtumikia, na Mungu awabariki. Kwa hivyo tunawasihi tafadhali njooni siku ya Jumapili, ibada zetu zitaendelea kama kawaida. Waliojiandikisha kwa ukombozi wa mtoto wa kwanza, tutakuwa na hiyo ibada mapema. Kwa hivyo hatutafanya vile tunafanyanga before we preach, tutakuwa tumedeal na hiyo ibada mapema ndio tuingilie preaching. Tuko pamoja? Kwa hivyo majina wale wameandikisha, through my office I will be communicating to you in preparation for that. Yule hajajiandikisha tafadhali, hiyo siku nitasoma majina. Hii Sunday Firstborn Redemption. Firstborn Redemption hii Sunday.
Kwa hivyo wale wa Firstborn Redemption, ni hii Sunday tutaifanya kwa kila ibada kabla mahubiri. Kwa hivyo majina muandikishe. Bwana Yesu asifiwe. Ubatizo nao utakuwa kwa ibada ya Krismasi ambayo tutaanza saa 3:30 na itakuwa masaa mawili tu peke yake, ili watu warudi mapema, chapati kabla sijapoa, watu wakunywe. Na najua nyinyi mmeokoka, mtakuwa na soda mingi na juisi mingi mkunywe. Yes. Ukitaka kukunywa pombe uniletee hapa ni ibariki ndio wewe kunywe. Tuko pamoja? Kama umeweka crates za soda, weka kwa pick up leta hapa, I will bless them and then nakubali uende ukunywe. Kwa hiyo usikunywe kama sijabariki, si ndio? Sio ni mzuri? Can you get a good priest who can offer that? Si ni mimi nimejitolea. Hata mngenipigia makofi. Tangu nikuja hapa mmeiona kitu kama hiyo? Yes. Kwa hivyo itakuwa hivyo na Mungu atawabariki. Hiyo 25th hiyo ndio tutakuwa na ubatizo. Afadhali tuandikishe majina mapema ndio best. Na tutakuwa tuna communicate na nyinyi vile tutafanya ubatizo. Firstborn Redemption, please majina ikuwe imefika kwa mchungaji, kwa ofisi ya mchungaji by kesho jioni. Friday I will be having series of preparation for that. Na najua inachokesha saa hilo umeprepare na watu 100 na watokezee watu 200. Because your mind is programmed for how many people? 100. Wakitokezea wengi, hata wewe mwenyewe unachanganyikiwa. Kwa hivyo nataka nijue ni wale watu ninaombea ndio wale ninaenda kutoa kwa hiyo. Pengine wewe ulisimamia mtoto na unataka kumtolea dhabihu, redeem. You are free to do that. Hiyo sasa is your free will. Pengine unaona huyo mtoto ulisimamia amepotea, you can do that. Na Mungu atawabariki. Kwa hivyo Mungu awabariki. Wale wanasafiri mapema sawa. But Sunday pia, hiyo Sunday ya Firstborn Redemption, saa 10 kamili tutakuwa hapa na ibada ya carols ambayo tutakuwa plan to buy enough candles. We'll have a nice wonderful service. Have you ever seen a carol service? Tafadhali njoo. Niwaambie pastoral leader wote na wahitaji hapa kwa ajili ya masomo. Wewe ndio chair wao. This is an order, it's not a request. Yule anataka kukula kuku aenda kule baadaye. Sunday saa 10 wote wa hapa na wa huko wote hapa. Mungu awabariki. Kwa hivyo karibuni saa 10 kwa ibada ya carols hiyo Sunday, na itakuwa ibada mzuri sana na Mungu atatubariki. Baba, tunakushukuru na kuinua jina lako kwa sababu umekuwa nasi, na hakika umbali huu tunasema wewe ni Ebeneza. Baba, tunakumbuka wapendwa wetu ambao wagonjwa mahospitalini na manyumbani. Tunapokumbuka dada wetu Sara Njeri ambaye pastoral team niliwatuma wakaomba naye, na Mungu bado yuko hospitalini, tunanena kwamba Mungu akaweze kumponya akakulia sikukuu katika nyumba yake. Mungu, tunanena damu ya Yesu Kristo juu yake na wale wagonjwa wetu wengi ambao Mungu tunajua na wale hatujui, uwaponye. Na Mungu pia tunaombea nchi yetu, tunaombea amani na usalama wakati huu wa Krismasi. Baba, ondoa vifo ambazo tunaona barabarani kila siku. Ondoa mikora ambayo ina nia mbaya kwa ajili ya maisha ya watoto wetu. Mungu, bariki kila mmoja wetu msimu huu wa Krismasi. Na Baba, wote tukatulinde na tukafuka mwaka na tukaonana mwaka mpya. Ukatubariki na ututende mema. Na ni kwa Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Ni sasa wapendwa katika Bwana, amani ya Mungu ipitayo fahamu zote ikawalinde mioyo yenu na nia zenu katika hali ya kumjua na kumpenda Mungu na mwana wake Yesu Kristo Bwana wetu. Na baraka ya Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwe kwenu na ikae nanyi sasa na hata daima. Amen. Mwendeni na amani mkimpenda na kumtumikia Bwana. Asante, have a good night. God bless you.
Oh. Yes.
Jesu nĩ mwega atwendete ũũ, nĩoimire igũrũ agĩũka gũkũ, nĩathe.